Kiongozi wa kundi la wapiganaji wanaoiunga mkono Urusi mashariki mwa Ukraine amefariki dunia hospitalini baada ya kujeruhiwa katika mlipuko uliotokea mjini Moscow siku ya Jumatatu asubuhi, vyombo vya habari vya Urusi vimesema. Armen Sargsyan, kiongozi wa kikosi cha RBT, alijeruhiwa vibaya kufuatia mlipuko katika ukumbi wa kuingilia wa jengo la makazi kaskazini magharibi mwa Moscow, kilomita 12 kutoka Kremlin. Alihamishwa hadi hospitali kwa helikopta na kuwekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi baada ya mlipuko huo, lakini hatimaye alikufa kutokana na majeraha aliyopata kulingana na vyanzo vya kuaminika vya Telegram. Wengine ikiwa ni pamoja na mmoja wa walinzi wa Armen pia waliripotiwa kujeruhiwa vibaya, na vyanzo vingine vimesema mtu huyo alikuwa amefariki dunia. Mnamo mwezi Disemba, huduma ya usalama ya Ukraine yani SBU ilisema Bwana Sargsyan alikuwa mtuhumiwa katika usajili wa wafungwa kwenda kupigana nchini Ukraine na kuongeza kuwa alikuwa kwenye orodha ya kimataifa ya wale wanaosakwa tangu mwezi Mei mwaka 2014 kwa kuhusika kwake katika mauaji yaliyofanywa katika kituo cha Kiev. SBU iliongeza kuwa Bwana Sargsyan alikuwa sehemu ya wandani wa rais wa zamani wa Ukraine yani Viktor Yanukovych aliyetoroka. Na picha zilizoshirikishwa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha bwana vifusi vilivyotapakaa kwenye ukumbi ulioharibika na madirisha na milango iliyolipuliwa. Mimi ni Musa Kizuri na hii ni Kizuri Digital.